Kithiri kwa hali ya ufisadi kwenye kaunti hiyo, wakitoa wito kwa Rais William Ruto na vyombo vya dola kuingilia kati na kuangazia kikamilifu ufisadi ambao umefanya wakazi wa kaunti hiyo kuendelea kukosa huduma muhimu kama vile matibabu na masuala mengine. Julius Mariki Mwakivo na ukamilifu wa taarifa hii.
Na mwito umetolewa kwa Rais William Ruto na naibu wake Kithure Kindiki kuangazia swala la ufisadi pamoja na swala la mauaji ya wanabodaboda katika kaunti hii ya Taita Taveta. Baadhi ya viongozi wakizungumza wakati wa ibada ya shukrani iliyohudhuriwa na naibu rais Kithure Kindiki, wakielezea kusikitishwa kwao na ghadhabu yao kuhusiana na masuala haya, wakitoa wito kwa kaunti ya Taita Taveta kuangaziwa kikamilifu kukabiliana na swala hili. Na sasa tupate baadhi ya kauli zao.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, this county is not doing well. Na si kwamba haiendi vizuri kwa sababu hakuna pesa. Ninaelewa kwamba kuna changamoto za kiserikali kuleta pesa in delayed disbursements, but I can say as an MCA that we have received fully disbursement from the national government. The problem is, how do we manage our funds to give service to the people of Taita Taveta? Ukweli wa mambo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapa kuna ugonjwa sugu katika hii county unaitwa ufisadi. Na hii ufisadi huu, wananchi, ninaomba tutulie kidogo because I want to drive this message home. Huu ufisadi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, umesababisha hata hospitalini hakuna hata Panadol. Mama anaweza kujifungua chini, hakuna hata gloves. Mtu anaweza kufika hospitalini akakufa kwa line kwa sababu ya poor management of the resources that we get from the national government. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nakuomba hivi, utakaporudi Nairobi, tafuta kifagio kizuri, hii kaunti muiangazie na macho manne, mufagie kuanzia huko ndani mpaka huku nje.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, tumekuwa na kero kwa miezi ambazo zimepita. Wabunge wetu napenda kuwapongeza, wameenda pale bunge, wameulizia maswali, lakini mpaka kufikia leo hatujapata majibu. Naposimama mimi ni baba na watoto wangu ni wachanga na nina uchungu mwingi moyoni mwangu. Tumepoteza maisha ya vijana wetu wa bodaboda, wameweza kuuliwa, pikipiki zao zimeweza kuchukuliwa, na mpaka leo tunavyozungumza hakuna mhalifu hata mmoja ambaye amekamatwa akafikishwa mahakamani na akahukumiwa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wananchi wa Taita Taveta wako na kilio. Vijana wetu wa bodaboda hawafanyi kazi yao jinsi inavyotakikana kwa sababu wako na wasiwasi mioyoni mwao.
Na ni baadhi ya kauli zao zinazoelezea kukerwa na hali hii, na sasa kinachosubiriwa ni kuona ni hatua zipi zitakazochukuliwa kuhusiana na swala hili. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Na mtazamaji.